Kanisa, kanuni ya msamaha, msingi ya kanisa. Usiposamehe, ili usamehewe na mfalme, na wewe usamehe. Bwana asifiwe sana. Na tunasema Mathayo 14, Mathayo 14, hiyo ni msingi wa kanisa. Anasema kanisa litajengwa, litalijenga hili juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Na anarudi Yerusalemu, makao makuu. Anapotembelea pale, anasafisha hekalu na anaenda mlima Mzeituni, anatoa hotuba ile ya mwisho, inaitwa hotuba ya mlima Mzeituni. Na baada ya hapo anatoka nje ya hekalu milele zote, anakamatwa, anasulubiwa, anakufa, lakini anafufuka tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika Mathayo, Yesu, kazi kubwa ya Yesu ni kuhubiri, na anaanza mapema kabisa. Raia zake wanapokea hizo hotuba juu ya msamaha wa dhambi. Mathayo sura ya kwanza fungu la 21 anasemaje? Mathayo 1 fungu la 21 anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yake yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kutafuta ufalme wa mbinguni ni kutafuta msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake ni kupokea msamaha wa dhambi. Sio matokeo ya kazi zetu, ni matokeo ya kazi za Yesu. Amekuja kutimiza nini? Sheria. Kwa hiyo ule msamaha anautoa bure kwa neema yake kwa kila mtu anayetubu. Bwana asifiwe sana. Hata mahubiri ya kwanza ya mitume katika Matendo ni kutubu. Ulichomwa mioyo yao waliposikiliza neno la Mungu, walichomwa mioyo yao, wakaambiwa tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapokea msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Haya, ukienda katika Injili ya Marko, Yesu ni mtumishi wa Mungu atesekaye. Marko sura ya 10 mstari wa 45. Sura ya 10 mstari wa 45 anasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Yesu sasa alikuwa ni mfalme kule, huku anakuwa ni mtumishi. Kwenye Mathayo Yesu ni mfalme, katika Marko Yesu ni nani? Ni mtumishi, na wafuasi wake wanaitwa watumwa, na kazi yao kubwa ni matendo ya uponyaji. Hebu tuangalie Marko 6 fungu la 2 hadi 3. Marko 6 tunaona kazi ya Yesu hapa. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amewapata wapi? Ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Yesu katika Marko, mikono ndio inaitwa Marko, inaitwa injili ya mkono, mikono ya Yesu. Miujiza mingi inatendeka kwa mikono ya nani? Ya Yesu. Sasa hebu angalia fungu la tunasema, je, huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo, Yose na Yuda na Simoni na maumbu yake? Miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake. Alafu anasema huyu si seremala, yani Yesu katika Marko miaka ile ya awali, miaka ya awali Yesu alikuwa seremala, si ndio? Mnajua seremala anafanya kazi kwa mikono, si ndio? Na seremala sisi leo tunatambua seremala anafanya kazi ya kukata miti, kupasua mbao, kuchonga meza, kutengeneza makabati. Lakini wakati huo Yesu alikuwa na mikono yenye sugu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ni mchapakazi. Yule ambaye ni mfalme katika Mathayo anatoa hotuba tu. Lengo la hotuba ni kuwafanya watu watubu ili watafute msamaha. Mfalme awapatie msamaha wa bure. Ndio maana huko tunaenda kukutana na fundisho la haki kwa imani, kuhesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Lakini katika Marko Yesu ni mtumishi, anafanya kazi kwa mikono yake, na sasa akapanda cheo kutoka kuchonga makabati, kuchonga meza, anachonga maisha ya watu. Ndio maana anasema anaponya magonjwa yote. Ile mikono ilikuwa inachonga, inachonga mbao, inachonga makabati, inachonga wanadamu, inachonga wanaume, inachonga wanawake, yani miujiza mikubwa inatendeka kwa mikono yake. Kutoka kuwa carpenter kuwa Creator, muumbaji, maana mikono yake ilifanya miujiza mikubwa. Naona katika Luka tunaona Yesu kazi kubwa ni kufundisha, na anafundisha kwa mifano. Anaitwa mwalimu mwema, ni mwalimu mwema, na wanafunzi wake wanamfuata. Luka 18 fungu la 18. Luka 18 fungu la 18 anasema hivi: tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Bwana asifiwe sana. Anaitwa mwalimu mwema. Na hapo utakuta Yesu katika Luka anabadilisha mitazamo ya watu. Anabadilisha mitazamo ya watu ili waweze kupokea wema wake na kuonyeshana wema kila mtu kwa jirani yake. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa mfano katika kisa cha Msamaria mwema, Yesu anaonyesha ya kwamba jirani wa mtu ni yule ambaye anahitaji msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mafundisho, na anafundisha kwa mifano akiwa na lengo la kuamsha kuheshimiana, upendo kwa jirani. Bwana asifiwe sana. Nihitimishe hapa. Yesu katika Injili ya Yohana, Yesu anaitwa Neno. Na kazi kubwa ya Yesu ni kushauri katika Yohana. Utaona Yesu anaongea na mtu mmoja mmoja. Kwa mfano anaongea na Nikodemo katika Yohana sura ya 3 na anampatia mashauri ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Anaongea na mwanamke Msamaria katika Yohana sura ya 4, anampatia mashauri ya kunywa maji yaliyo hai ambayo pia yanamaanisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yesu anaitwa mwana wa Mungu na wafuasi wake na wao pia wanaitwa wana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza, nisome fungu hili la mwisho nihitimishe. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa kwa neno la nani? La Mungu. Kuzaliwa mara ya pili, unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yako. Neno la Mungu likaa ndani yako, wewe ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ndio maana ya manabii. Wewe ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ananena, anashuhudia kupitia wewe. Jamani, karibuni kama kuna mwenye swali au nyongeza. Naongea sana. Karibu mzee wangu Manumbu, karibu. Kuna mic yoyote hapa? Kama hakuna, mimi nakupatia ya kwangu.
Lakini nafikiri inaweza ikasikika. Kwanza nikushukuru mchungaji kwa maelekezo au mafundisho mazuri haya, na swali langu ni moja tu kwamba katika zile karama za Roho imetajwa kadhaa, halafu kuna miujiza na uponyaji vimetofautishwa. Sasa mtu anapoponywa maradhi yake tunasema muujiza umefanyika, si ndio? Sasa miujiza ambayo inazungumzwa hapa ni miujiza ipi itakayofanywa na watu wa Mungu ndani ya kanisa lake, tofauti na uponyaji? Maana nategemea muujiza upi ambao ni zaidi ya kumponya mtu na mapepo, anaumwa na mtu anaombewa anaponywa. Asante.
Kuna mtu anaweza kujaribu hilo? Nadhani hilo Nisimalize, iko njiani. Hilo somo ni sasa tunaanza kufafanua karama za Roho. Ila hapa nimebainisha kabisa, kuna mahali hapa nimejaribu kuziainisha hiyo karama ya uponyaji nikaweka katika kundi la vipawa saidizi vya huduma, ambapo kuna uinjilisti, kuna uponyaji, kuna miujiza. Takuja kuelezea uponyaji kwa Kiyunani karismata ya maton, karismata ya maton. Unaona, hiyo ndio uponyaji. Takuja kufafanua maana yake. Wakati hii ya miujiza yenyewe inaitwa energemata dunamion, yani ni kama nguvu, dunamis inatokana na neno nguvu, nguvu za uponyaji. Kwa hiyo hizi karama zinaenda utakuta karama hizi pia zinaenda kama mapacha mapacha. Kwa mfano anasema uchungaji na walimu, hao ni mapacha. Haleluya. Hekima na maarifa, hao ni nini? Ni mapacha. Kunena kwa lugha na kutafsiri kwa lugha, hizo ni karama ngapi? Mbili. Lakini mmoja ni bodyguard wa mwenzake. Huyu kutafsiri lugha ni bodyguard wa kunena kwa lugha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uchungaji na walimu, mchungaji anakuwa ni bodyguard wa mwalimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si unaona hekima na maarifa. Unaweza ukawa na maarifa mingi lakini huna nini? Ukaitumia vibaya. Kwa hiyo hekima ni mlinzi wa nini? Wa maarifa. Kwa hiyo hata hiyo ya uponyaji pamoja na miujiza ni karama zinaenda kama nini? Kama mapacha. Ila tutakuja kujifunza tutakapokuwa tukinyambulisha kimoja kimoja. Tusimame tupate kuomba. Muda umeenda sana. Asante Mungu wetu kwa kuwa